Naam, hujambo na karibu kwa Dira ya Light, nafahamika kama Brian Kipkel. Naam, karibu. Tunaanza na habari ambapo Rais William Ruto ameviagiza vyombo vya usalama kukabiliana vilivyo na wahusika wa mauaji ya Turkana iliyosababisha vifo ya watu 11 wakiwemo maafisa wa polisi. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili Septemba 25, Rais aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo kwamba wizi wa mifugo utakuwa historia katika utawala wake. Ruto alitoa agizo hilo baada ya kupokea ripoti ya kina kuhusu shambulizi hilo lililogharimu maisha ya maafisa wanane wa polisi, chifu na raia wawili. Tukisalia kwenye habari sawia na hiyo ni kwamba Rais William Ruto ameshutumiwa vikali kwa kuchukua muda mrefu kutangaza baraza lake la mawaziri wiki mbili baada ya kuapishwa kuingia Ikulu. Mbunge wa Kathiani Robert Mbui alimlaumu Rais Ruto kwa kujikokota kutangaza mawaziri wapya. Alisema masuala mengi humu nchini yanategemea wizara. Mbunge huyo wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya alizidi kusema kwamba Rais Ruto alichelewa kutangaza waziri wake baada ya wanasiasa walioshindwa uchaguzini kujiunga hivi majuzi na Kenya Kwanza. Siku ya Jumatatu Septemba 26, wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na wabunge walifanya maandamano hadi katika makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Maandamano haya yaliandaliwa na Azimio baada ya kuachishwa kwa kazi kwa naibu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ruth Kulundu wiki iliyopita. Polisi walilazimika kuwarushia waandamanaji hao vitoa machozi ili kuwatawanya. Azimio ilitoa makataa ya saa 72 kwa Kulundu kurejeshwa kazini, la sivyo wachukue hatua ambayo hawakuwa wameitangaza. Kunradhi.
Habari zenu? Habari zenu? Kuja mtu ambaye Why? Why? Who is in charge of Hatari Security Services?
Samuel Kamai.
Talk to the person who is in charge.
Kwingineko, kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua kuwa serikali ya Kenya Kwanza itarejelea kilimo cha misitu haijapokelewa vyema na baadhi ya Wakenya. Mfumo huo wenye utata ambao ulitekelezwa mwanzoni wakati wa enzi ya aliyekuwa Rais Daniel Moi ulikuwa ukiwaruhusu Wakenya kulima ndani ya misitu. Akizungumza Jumamosi Septemba 24, naibu wa rais alisema kuwa mfumo huo wa mashamba utaongeza uzalishaji wa chakula nchini, akisisitiza itakuwa makosa kupuuza mfumo huo.
Kulikuwa na shamba system. Wananchi wanapewa, wanalima mahindi, wanapalilia miti, miti ikiwa kubwa wanaondoka. Mimi nasema hii serikali ni yenu. Tumetoa order, wananchi wapewe nafasi walime msitu.
Naam, sasa tunaingia kwenye habari tofauti na hiyo ni kwamba huenda mwanabiashara na mwanasiasa William Kambogo akafungwa miezi 6 jela baada ya kukosa kumlipa manamba wa matatu fidia ya shilingi milioni 3.4. Manamba huyo wa kaunti ya Mombasa alidaiwa kuhusika kwenye ajali iliyohusisha gari la Kambogo kiasi cha mguu wake kukatwa baada ya kujeruhiwa vibaya. Mahakama ya Mombasa ilitoa siku ya kusikizwa kwa kesi hiyo ambayo mwathiriwa Joseph Matano Makanga anamtaka Kambogo kufungwa jela kwa kushindwa kulipa deni hilo kwa miaka 6 baada ya kesi hiyo kumalizika.
Na mtazamaji, sasa tunakamilisha kwenye habari za michezo ambapo bingwa wa dunia wa mbio za marathon Eliud Kipchoge amevunja rekodi yake ya dunia katika mashindano ya Berlin Marathon kwa muda wa masaa 2 dakika 1 na sekunde 9. Katika rekodi ya awali, bingwa huyo mwenye umri wa miaka 37 alisajili muda wa masaa 2 dakika 1 na sekunde 39 mwaka 2018. Mshindani wake mkuu katika mashindano hayo alikuwa Muethiopia Guye Adola. Adola hata hivyo aliishiwa kasi alipofika kilomita 15 na kumpisha Kipchoge kukimbiza taji.
Of the event. He's going to get inside the world record. It won't be by a minute, but it will be an appreciable chunk. He has done it again. This is superhuman. This is road running from a different planet here in Berlin in 2022. Eliud Kipchoge smiles for the last time. Let's keep an eye on the clock, just outside 2:01. Eliud Kipchoge is a history maker in Berlin. Yet again, he has done it. The world record has gone, and now he can celebrate. And that is simply stunning.
Na mtazamaji, habari hiyo njema ya michezo ndio inatufikisha mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Ni kufahamisha wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo, mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha ni Peter Kamau, naye mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.